Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambaye umeambatana pamoja na sisi kwa ajili ya maombi ya kuombea taifa letu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninasema asante, sifa na utukufu ni za kwako e Bwana. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu wametoa muda wao kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya taifa lao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu ukawakumbuke pindi wanaposimama kwa ajili ya taifa lako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Mwachilie Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa katika Bwana, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni usiku huu wa leo Mungu ametupa kibali kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania. Nimesikia mzigo mkubwa kwa ajili ya kuombea taifa hili la Tanzania. Ninaomba twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta ya Yerusalemu, wenye wasiwe kunyamaza usiku na mchana, wenye kumkumbusha Mungu. Enyi wenye kumkumbusha Mungu, msiwe na kimya. Biblia inaposema nimeweka walinzi juu ya ukuta wa Yerusalemu, wenye kumkumbusha Mungu, wasio na kunyamaza. Mimi na wewe tuliyeokoka, tunayempenda Yesu, tukazaliwa hapa Tanzania kwa makusudio yake Yesu Kristo, tumepewa neema hii ya kuweza kulibeba taifa letu la Tanzania bila kujali wewe ni mfanyakazi wa serikali au sio mfanyakazi wa serikali. Kwa kuwa Mungu amekupa neema ya kuweza kuzaliwa hapa Tanzania. Hili ndio taifa ambalo wewe umepewa na ukaamriwa kwamba nitawapa nchi iliyojawa maziwa na asali. Kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yako umepewa kumiliki. Leo umezaliwa hapa Tanzania na unaishi Tanzania, unakunywa maji ya Tanzania, unafanya kila kitu Tanzania. Ni taifa ambalo Mungu amependezwa nalo wewe uwepo. Sasa na neema ya wokovu imekufata, haijakufata bure, haijakufata kwa ajili ya kulia kwa ajili ya mambo yako. Tambua neno hili kwamba Mungu amekuokoa ili usimame kwa ajili ya taifa hili la Tanzania ambalo mimi na wewe tunaishi. Tuna watoto na tunaendelea kuzaa watoto wakiwa ndani ya taifa hili la Tanzania. Natamani nikwambie kitu, kila kitu kinachoendelea kwenye taifa hili la Tanzania maana yake pia kinatuhusu. Uovu ukitendeka juu ya taifa hili la Tanzania, kama Mungu akikasirika, hata sisi pia ile hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu inakaa juu ya maisha yetu. Wapendwa katika Bwana, twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 9 na mstari wake wa 19. Anasema e Israeli, anasema e Sayuni, waite wanawake waje waomboleze kwa haraka, kwa maana Sayuni wametekwa. Sayuni tumetekwa, tumeliachaniza taifa, tumeliachaniza taifa likatekwa, liko kwenye mikono ya haramu. Jesus. Watu wameliteka taifa, watu wanaendelea kuteswa na matabibu wabaya, watu wanaendelea kuharibiwa, mali za nchi yetu zinaendelea kumilikiwa na watu wa mataifa mengine. Tunahitaji kuiombea serikali ya Tanzania. Unahitaji kuomba kwa ajili ya viongozi wote. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya uzao wetu. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya sekta mbalimbali ndani ya serikali. Biblia inasema kwamba tumeliachaniza taifa letu, liko kwenye mikono ya watu. Kuna watu wameliteka, kuna watu wanaua watu ndani ya taifa letu kwa kujua au kutokujua, lakini matukio kama haya ni mengi. Kuna watu kwenye taifa letu wanatambika, wanamwaga damu zisizokuwa na hatia. Wengine unaishi nao kwenye mtaa unaoishi. Damu ikimwagika, hasira ya Mungu haitadhuiliwa kwa kusema kwamba mimi sikutenda. Damu ikimwagika, hata wale wote mnaoishi maeneo yale, lazima hasira ya Mungu ije juu yetu. Tunahitaji wapendwa, kumlilia Mungu kwa ajili ya taifa hili. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya taifa. Tunahitaji kumwomba Mungu. Ukitaka taifa letu liwe na amani, liwe na neema tele na baraka tele, tunahitaji kurudi magotini, tumwambie Mungu, sisi umetukusudia mahali hapa, ukatuza mahali hapa, ukatuleta mahali hapa tunapoishi. Tunaomba amani yako, tunaomba baraka zako, tunaomba nguvu zako, rehema zako ziwe juu ya maisha yetu pamoja na watoto wetu. Mungu, usitubatilize pamoja na waovu. Tunakuomba utusamehe. Wapendwa katika Bwana, tunamhitaji Mungu juu ya taifa letu la Tanzania. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji Mungu atusaidie. Unaposikia watu wamegeuka kwa mashoga, huo ni uovu. Taifa limeangamia hili. Unaposikia watu wamekuwa watu hawa tunawaita wasagaji, taifa limeangamia. Na Biblia inasema mwonapo amani, kumbe kuna waharibifu waajili hapo watu. Natamani tuende mbele za Mungu tukamuombe Mungu kwa ajili ya taifa. Na wewe uliyeokoka na unayenisikiliza usiku huu, tunahitaji kumwomba Mungu. Unapoona magonjwa hayaishi, magonjwa mapya kabisa yanaingia kwenye maisha yetu, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa nini, leo tutatangaziwa kipindupindu, kesho hivyo, kesho kutwa hivyo. Tunaelekea wapi? Tunahitaji kumlilia Mungu, tunahitaji kumwomba Mungu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura 53 na mstari wa 5. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapendwa katika Bwana, tuliookoka tuna uwezo wa kubadilisha mipango mibaya ya Ibilisi. Angalia vijana leo wanakufa ovyo ovyo. Angalia ajali mabarabarani, angalia ajali za moto haziishi kwenye taifa. Tunahitaji kumwomba Mungu. Tunahitaji kumwomba Mungu. Maandiko yanasema heri taifa linalomtegemea Mungu, maana hilo litabarikiwa. Wapendwa katika Bwana, wengine ni wafanyabiashara, unanitazama, ili biashara iweze kufanikiwa lazima uwe na uhusiano wako mzuri na taifa lako unaloliishi. Taifa likiponywa na Mungu na taifa hilo likaongozwa na Mungu, lazima watu wa mahali pale wafanikiwe.
Tunahitaji kumlilia Mungu. Sina maneno mengi sana, ila nataka tuende mbele za Mungu usiku huu tukaombe. Hata unapoamka alfajiri, omba. Omba kwa ajili ya taifa, omba kwa ajili ya watoto wa shule, omba kwa ajili ya vijana. Angalia vifo mbalimbali vinatokea, vijana wenye nguvu wanakufa, ajali ndo zimekuwa ni nyingi. Tunahitaji kumlilia Mungu. Lia mbele za Mungu. Kupitia maombi yako utafanya taifa liokolewe. Nabii Habakuki akasema, nitasimama kwenye kinara na kupeleka malalamiko yangu, nione Mungu atasema nini. Kulikomboa taifa na kuliokoa taifa halihitaji mjadala wa watu wengi wala mipango ya watu wengi. Mimi na wewe tukisimama tukamlilia Mungu juu ya maovu yanayotendeka, juu ya hata hivi vifo vinavyotokea, ajali zinazotokea, Mungu atasikia kuomba kwetu, naye atashuka na kuiponya nchi yetu. Haleluya! Fatisha na mimi maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante Bwana Yesu kwa kutukumbusha neno hili la Yeremia kwamba tuwaite wanawake waombolezao tena waje haraka, maana Sayuni ametekwa na tumeliachaniza taifa limeangamia. Tunakuomba Bwana Yesu, ukaachilie rehema zako, ukatusamehe sisi vijana, ukatusamehe wa mama na wa baba na wengine. Ulitupa huu mzigo kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini Bwana hatukuitii sauti yako. E Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa rehema na uishikaye maagano na rehema. Tunaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba rehema kwa ajili ya ardhi, tunaomba rehema kwa ajili ya anga, tunaomba rehema Yesu Kristo. Ninaomba e Mungu, kama kuhani wako yeyote yule ambaye ulikuwa umemsimamisha kuwa kama nguzo na mlinzi wa taifa hili, naye akaacha zamu yake, ninaomba rehema kwa ajili yake na ukamrudishie tena huo mzigo, tukaweze kulia kwa pamoja, tukaweze kumwomba kwa pamoja. E Mwenyezi Mungu, achilia rehema zako. Sikia kwamba kwetu siku wa leo, maana wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kusujudiwa. Wengine tumeacha hata sheria zako, tunaabudu miungu ya bahari, na ndio maana mali zetu zimekuwa mateka juu ya mataifa yasiyojulikana. Yesu Kristo, tusamehe na uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tuendeleeni kuomba kwa ujumbe huu mfupi. Tuendelee kuliombea taifa, wala tusikate tamaa. Unaweza ukawa unaona amani ya macho na damu na nyama, lakini kumbe kuna mitego ipo iliyotegwa. Tunahitaji maombi yetu kuitangua. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja na sisi, tutazidi kuboresha zaidi huduma yetu katika jina la Yesu, na kuombea ulinzi na kuepusha na kila mishale ya adui katika jina la Yesu.